Na kanuni zake. La vie de prière et ses principes. Maisha ya maombi na kila kitu kiko na kanuni, kila kitu kiko na sheria yake. Kenye kinatuma hatufanyikiwe maombi yetu tunaifanya kitu ya kawaida. Wakati maombi iko ya kawaida, utumainie kupata majibu ya kawaida. Haleluya. Yesu alifundisha wanafunzi akawaambia, tuombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Lakini akifika kwa kaburi la Lazaro alisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe? Hapana. Haleluya. Alisema nakushukuru ee Mungu kwa ajili ya hawa wanaotuzunguka ili wajue kwamba ulinituma. Sikia, Lazaro inuka. Sifa kwa Yesu. Alipokuwa kwa mlima na mikate tano na samaki wawili, aliomba hivi, tunakushukuru Mungu utupae chakula. Yaani kila etape ya maisha iko na maombi yake. Shida ni kwamba maombi yetu sisi ni ile ile, na ndio maana tuko na resulta ya kidogo mu maombi yetu. Maombi yetu inakosa kutembea sawa na makanuni. Baba, tusomee Danieli 10:12 tusikie maandiko ya Mungu inasema nini. 10:12 ya Danieli.
Tunaenda kusoma Danieli 10:12 mpaka 15.
Ndiyo.
Tusome kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Macho kuna alama la.
Itaona tu leo.
Halafu akaniambia, usiogope Danieli,
Ndiyo. Usiogope Danieli. Aha.
maana tangu siku ya kwanza uliponitia moyo wako kwa kufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Kwa maombi. Siku ulianza omba, Mungu alisikia maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili yako,
Nami aha.
nimekuja kwa ajili yako. Lakini mkubwa wa wafalme wa Persia
Aha.
akashindana nami siku 21.
Amen. Achia pale baba. Amen.
Amen.
Amen. Pumzika. Siku ulianza kaomba, Mungu anaambia Danieli, nilisikia malaika nakuya anaitwa Gabrieli, anajua mimi natoka kwa Mungu na mimi naenda kujibia maombi ya nani? Ya Danieli. Lakini aliposhuka kufika mwanga, alikuta mwingine yuko pale, anaitwa kipingamizi cha maombi, Shetani. Akamuuliza, halo, wewe unaenda wapi? Oh, niko na majibu ya maombi ya Danieli, Mungu ananituma. Akamwambia, acha na vile. Acha ile bujuai, pumzika. Malaika na ganga anamwambia, tulia. Akamkache. Watu wengi majibu ya maombi yao ilishaka kuya, lakini waliomba wakaanza maombi, Mungu akasikia, Mungu akatuma majibu, wakatoka kwa magoti na majibu yafika. Majibu inapigana munjia, inakosa ramforo. Danieli akaomba siku moja, Mungu akasikia, lakini angalia, akaona jibu haifiki, akapiga siku ya pili, jibu haifiki, akapiga siku ya tatu, akajiambia sitaacha kuomba na siaona jibu. Watu wengi walishakacha kuomba na jibu haifiki mpaka ku 21 jours. Ilipofika kusiku 21, maandiko inasema kudunia Danieli akazimia. Alipozimia mbingu zikatingizika. Mtakatifu wa Mungu akiguswa, mbingu zinapaswa ajiri. Na niko mimi nasema juu yako, mbingu zifanye kitu. Niko mimi nasema juu yako, mbingu zifanye kitu. Niko mimi nasema juu yako, mbingu zifanye kitu. Mungu akauliza, mbona Danieli anazimia? Mbona Danieli yuko mshida? Matatizo ni gani? Aliomba tulijibia. Jibu iko wapi? Maandiko inasema wakaangalia, wakaona Danieli iko kwa magoti amezimia, na malaika mwalituma Gabriel iko mkifua ya shetani. Shetani anamkunja. Kanisa niwaambie, wakati mwenzako muimani anatumbukia mubuterezi fulani, msiongee. Mtu haangukake siku moja. Mtu anaweza kutafutiwa miaka 10 na ndio anakuanguka.
Kanisa, uwe na roho ya kuombea mwenzako. Atukuzwe Yesu wetu. Kanuni ya kwanza ya maombi ni kukuwa na appui, kukuwa na kitu kenye kitakupush, kitakusukuma kwa maombi. Kwa nini unaomba Baba katika jina la Yesu na mimi nasinzia? Ni juu hauna support de prière. Inabidi maombi yako ikuwe na kitu inaitwa support. Sifa kwa Yesu. Danieli hapa alikuwa anasoma kitabu cha nabii Yeremia. Maandiko inasema akisoma kitabu cha Yeremia akaenda ona kama anaandika kwamba Israeli itaenda Babiloni utumwa miaka 70, septanta ya esclavagisme. Watatumikishwa, watatawaliwa, watateswa. Danieli alikuwa hajazaliwa, alikuwa kijana mdogo, lakini aliyetabiri ni nabii Yeremia, na Yeremia ni katikati ya manabii wakubwa Biblia. Na Yeremia alishaka kufa, na Israeli ilishakaenda Babeli, na wanaanza kateswa kule. Maandiko inasema Danieli, mkisoma kitabu ya Yeremia, akaenda kuta ile unabii. Yeremia alitabiri Israeli itataka utumwa miaka makumi ngapi? 17. Akasema mbona miaka 70 ilishakapita? Kwa nini Mungu aliyesema tutaenda utumwa septanta miaka 70 inaenea, lakini anatuacha utumwa? Danieli akasema mimi kenye nafanya sitaenda kujiplendre, sitaenda kukumbusha wazee, mkumbuke unabii inatimia. Mie nataka enda kwa maombi kuambia Mungu, ulisemaka nenda kutumwa miaka 70, Israeli itatawaliwa miaka 70, mbona ilishapita? Shida ya Israeli, Israeli ni taifa yenye Mungu anapenda, lakini Israeli kwa kile kipindi walisinzia wakakosa muombaji, walikosa intercessor, walikosa mwatapiga magoti awaombee, walikosa mwatakumbusha Mungu juu ya unabii yao. Unaweza kuwa na unabii kama hauna wa kuikumbusha Mungu, itakufaka na wewe utakufaka na unabii utafi. Sifa kwa Yesu. Watu unajua wangapi wanakufa na unabii? Sikia kitu kimoja. Kuna mtu aliniambia na wote ataniambia vile, mbona Mungu wetu habadilikake? Alichokisema Mungu lazima kitatimia. Hiyo si ni kweli? Si Mungu ni wa kweli? Lakini soma maandiko matakatifu, Mungu anaambia Musa, uambie wana wa Israeli mtoke Misri mwende wapi? Kanaani, mkunywe maziwa na asali. Kufika mjango Musa alivukaka. Kukuwa na unabii inaweza geuka. Mungu anaweza geuka. Mungu anabadilikaka. Mungu anageukaka maneno yake. Mimi nishakaamini hiyo. Musa unaenda Kanaani. Kufika mjango anaambia Musa, Kanaani hautaingia. Sikia Musa anakumbusha Mungu, mbona wewe uko kweli na neno yako yabadilikake? Hivi mimi nazoona Kanaani, uache tu niingie, kuna viti mimi nikufe. Mungu anahangaika, kuna viti mimi sitimie. Yeye anahangaikia. Faida yake kwa gani mwa hiyo? Sema tu maombi. Kia jirani mwambie rudilia maisha ya maombi. Juu nabii yako itazeeka na hukutimia. Mungu kama siolewe ndaanguka. Mungu kama sizale ndaacha vyako. Mungu kama hauniponyeshe ndaacha. Mungu hawezi tishika na ile maneno. Mungu anatishika na kitu kimoja, ukimkumbusha neno lake. Maandiko inasema il est derrière sa parole pour l'accomplir. Iko tu nyuma neno lake ili kufanya nini? Kuitimiza. Taka Mungu atimize neno lake, na Mungu hawezi timiza neno lake kwako kama hauna maisha ya maombi. Rudilia maisha ya maombi. Kukuwa mtakatifu haitoshi, kutoa sadaka yenyewe haitoshi. Kitakachofanya ufanyikiwe uendelee ni kuwa na maisha ya maombi. Ibrahimu alikuwa anafanya miaka 100 bila kuzaa. Ni kwa nini? Rafiki wa Mungu, iko na imani kubwa, wanatembeaka na Mungu. Lakini hujasoma kwenye Biblia kwenye Ibrahimu aliomba. Ibrahimu alikuwa hana maisha gani? Na alikuwa na imani kwa nani? Na alitolea Mungu sadaka. Kutokuwa na maisha ya maombi ikafanya mahitaji yake fanye nini? Imulemee. Mpaka anakuya zala na miaka 100. Kutokuwa na maisha ya maombi haiwezi katala Mungu asikujibie, lakini utakuwa na kuwa na retare ya kupata jibu za Mungu. Kitu ya kwanza, Danieli alikuwa anaomba, iko nakumbushia Mungu muprofesi. Neno lako linasema kwa kinywa ya nabii Yeremia tutaenda kutumwa Septanta. Acha niwakumbushe. Mbona Mungu anaambia Ibrahimu, Ibrahimu, kizazi chako kitaenda utumwa miaka 400. Lakini mbona ilienda fika miaka 430?
Hii 30 ilitoka wapi? Ni nyongezo. Wakati unaenda huko mateso na hauone ile mateso, unasinzilia mateso, Mungu anakupaka nyongezo. Siku za Mungu za kukulibere zilishakuwa, za kukuponya siku, za kukuokoa siku, za kukuowesha siku. Lakini Mungu anachunga umwambie. Anasema muniite nitaitike, uniite ndio niitike. Huyu Mungu anasema ombeni mtapewa. Haleluya. Lakini John anasema kabla hamujasema lolote mimi Mungu mimi nafanya nini? Mimi najua. Lakini kwa Yeremia 33 anasema muniite ndio nifanye nini? Kuona yake bila wewe kuomba hakuna alichosema. Sifanye uone mfano wewe. Balozi wa kwingine mnyumba wa kuponde shingo. Hayaita kwa jina la Yesu hawayaendi. Lakini Yesu yuko tu ndani. Mungu anachunga kama uombe. Kuomba ni kuonesha bezo yako kwake. Oh, Mungu anajua. Yesu pekee anajua. Yesu anajua, na yuko anajua na anajua na anajua tu. Lakini hawezi tenda na hujasema. Maana kuomba ni maabudu. Wangapi wako nakufa? Jua aliacha maombi. Unasema Kristo anakuambia maombi si Mungu yuko tu pale pale, Mungu abadilikake. Wewe Mungu mnamjua namna gani? Nani aliwafundishaka Mungu wa udhaifu? Nani aliwaregezaka nguvu mu Mungu? Yeremia aliomba akiwa na abii, ni unabii ya baba yake. Mzee wetu Yeremia alitabiri, na unabii ya Yeremia haipitake swata, ni ya kweli. Watoto waliaminia Yeremia wakaomba siribazi ya profesia ya Yeremia. Hauwezi omba kivwagevwage ufikiwe hako, utaomba ukiwa na appui ya père spirituel. Unabii ya baba wa kiroho ni moja kati ya mapilia za kusutenire prayer yako na kuifikisha kwa majibu. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Ndio maana ukisoma The Chronicle 20:20, mambo ya Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 12. Nani yuko anasema pale Yehoshafati? Anasema confiez-vous à l'Éternel notre Dieu et vous serez affermis. Mujipatanishe kwa Mungu na mtakuwa na nguvu. Confiez-vous à ses prophètes et vous réussirez. Mujiunganishe kwa manabii wake, ndio mtafanyikiwa. Kufanyikiwa maisha ni kukuwa na appui prophétique kwa maisha yako. Tulikuwa mkipindi ya neno ya parole, tulikuwa mkipindi ya miracle. Lakini leo dunia iko inaenda mkipindi mbili ya parole na miracle, ya prophecy na miracle. Ndio maana wakina Billy Graham waliishi kipindi ya neno. Yesu mwenyewe aliishi kwa kipindi ya neno na nini? Ya neno na miujiza. Haleluya. Leo tuko mkipindi ya miujiza, unabii na neno. Tunaenda mwisho. Ukienda sengleto mlimwengu wa kiroho, hautakuwa na maombi ya nguvu. Utakuwa naomba dakika hii moja, unachoka na unasinzia. Ndio maana wengine wako na ndoto, ndoto gani za hatari? Iko nagombana kama ya huyu, una mimi napata kwa yule dada. Uko nagombana na mtu. Kwa maana kila giza kuingia katika ulimwengu wa roho chafu, operation inaanza. Wachawi wanaloga saa 2 za asubuhi, wanaloga saa 6, wanaloga saa 9, saa 12, saa 4 za usiku, saa 9 usiku na saa 11 asubuhi. Walozi masaa zao hizo. Siko huko leo. Lakini sasa unaomba, haleluya. Mungu nakushukuru kwa ulinzi na abudu jina lako. Mungu wa baba yangu, Mungu wa nabii. Sasa ni wakati wa wewe kutimiza unabii yako kwangu. Hakuna unabii walikutabiria. Lakini unajua tu kama katika ibada tunasema mafi mwende muolewe. Ni unabii mara moja. Mungu nabii wako anasema leo twende tufanye nini? Twende tuolewe. Unaombea siribazi ya hiyo. Nani alisikia? Maombi ya Danieli ilidumu, lakini Danieli hakujua kwamba kilichofanya watu wasinzie waache maombi huku ni ile roho ya utumwa. Kulikuwa roho ya utumwa iliisha wakamata. Kuna watu unakutaka mtu yuko magumu, mtu yuko magumu, lakini unamwambia aombe, anakuambia na yule Mungu ashakanifanyia nini? Kisha mnawaza ni yeye, kumbe ile roho ya magumu ndio inamkataza asiombe, asitoke kwa magumu. Tulikuwa na fia hapo, mimi nilikuwa na fia hapa, alikuwa na age ya 17. Fia wa mweupe, alizaliwa mtumbo wa mamake kazaliwa vizuri vizuri. Lakini chakula yake par jour ilikuwa ni kipande ya pomme de terre na verre ya maji.
Kijana mmoja akanipa rapport, akaniambia baba, mimi nilikuwa napenda ofisi, mtu anaweza muoa baba. Nikamwambia basi mimi nikamwambia. Sio ni Mungu mwingine. Aliyejitupa kwa Fifi atakuitika. Tena mkatana. Kisha sasa siku moja mimi nikamchekesha. Juu ibada ilikuwa inafanya kisha tunakula. Nilikuwa nimefanya hiyo gharama. Kila wakati tukimaliza ibada chakula ilikuwa tunakula. Sasa tukikula nikasema fulani fulani mke mkule na mie senyewe mtakuwa pamoja wa kesho hapo. Nikaona fia akaniangalia, machozi kamzunguka, nikasema nafanya kosa kwa sababu mimi namkumbusha kwamba haivi ingia muraha. Uchungu ilimpata kwa nini? Hana uwezo ya kula, hana uwezo ya kuzala, iko na shida mwestoma, iko na shida mkizazi, anaishi anamezaka dawa kila siku, kila siku. Sasa akaniangalia, nikaona macho yake yanatosha machozi, nikasema Mungu aliyeumba mbingu na dunia, huyu sio mtosha kweli mzigo. Leo iko na bwana na watoto, hajawahi niletea niwaone, hajawahi niletea niwaone, lakini mimi nashukuru Mungu juu iko na bwana. Aliolewa na koloneli wa masoda, na wasoda wanataka mtu mzuri mzuri. Amina, amina. Kuna mtu anakukasema amina. Bakasema alikuwa na wazo iko na nini na kiburi, kumbe binyanekalia kwa yeye ndio yenyewe vinafanya nini. Na usione watu nikala hapa hivi, kila watu nikiambia kila mtu aliye msote tutalia sio wote juu mimi nilisema tulie, kila mtu atakumbuka vyake. Tunaikalia vitu na kuikalia vile vitu na kunyamaza haiko solution. Kuikalia vile vitu kwa maombi ndio kuvikandamiza. Nilikuwa nafuata mtumishi wa Mungu Pastor Daniel Mgogo yuko anafundisha, anasema wa psikolojia wanasema ni vile wanasema wa psikologi kwamba ukikuwa na shida uongee ongee. Mimi alinifanyia hivi hivi hivi. Anasema ndio inakusaidia kutosha ile sumu. Lakini mimi nawaonya ile ni shida. Wakati uko vibaya usitake mtu, usimwandikie message, usimwambie mabaya. Kwa maana ile sumu uko unatoa inaenda wapi? Itarudia kufanya nini? Ndio maana mimi najifunza kaa kimya. Nguvu yako ya kutoa sumu ndani yako c'est dans la prière. Kile mwenzako mwambie maombi. Ndio tunamalizia vyetu. Utaweza niona niko natembea kama mwenda anguko na waza sina nguvu, niko nazo. Lakini mimi najua kama zile zilishakaisha, zenye nikabakia nazo ni za nini? Ni za maombi. Danieli akasoma akasema unabii baba hii. Alisema Septemba ya mateso inaenea. Kwisha. Kwisha mimi natoka mtumwa. Shetani akashuka akampanda malaika wakapigana 21 jours. Mungu akasema Mikaeli wende kule. Mikaeli alipokuja anakuta vita inalema kabisa, naye akapata yake. Mikaeli akasema na Bwana akukeme. Pour dire que shetani alikuwa na decision basi tokake munini mu mateso. Wanashangaa mtu kuna licence yake mfrançais pale anaongea français nadhani ni Mfaransa. Mimi na kuelewa barabara pantalon ashajikole yote. Anakuja kafanya mbio mpaka anataka kukufa. Eh? Kuna mtu mmoja alifariki hapa juzi juzi. Alikuja akafanya mbio mingi kampita pita. Kumbeba kuchai wakamwambia wakasema shafanya. Ingekuwa mememwa haina hata mwezi mmoja. Unakuta mtu kuna licence, mtu kuna maîtrise. Kuna daktari mmoja kwa hapa Nguva alienda Belgique anapata kazi mzuri. Banamfanya chef wa département pédiatrie hospitali kabambi ya Belgique. Iko na kio pele mtu analewa. Sio alimrudisha. Leo iko kasana destin pa kama baba, yote ni maisha, haikuwa destin yangu, ilikuwa yako. Nini ulikosa? Ulikosa maombi. Kila unapoinuliwa kule yule kuko ya pesanteur, kuko kitu nakwambia ka shuka. Ukiwa mjakazi, ukiwa dada, ukiwa kaka, uko na buyana, kuna kitu kitakukunjaka machafu na upigana. Inafaa kujua ile. Profitez l'occasion quand il est temps. Haiko kwa mabaya, kwa mazuri. Rachetons les temps car les jours sont mauvais. Komboa wakati, siku ziko mubaya. Tutoke mu distraction, rudilia maisha nini ya maombi. Kila kitu haupashi kucheza nayo, maisha ya imani usichezake nayo, parce maisha ya imani ndio inatubeba. Kama tuko tunakula tunapumua, dada, unavuka kama barabara bana, unavi walitema ile barabara asubuhi ukavuka, c'est par la grâce de Dieu. Maombi, maombi inafunguaka neema ya mtu kumaisha. Ndio Unakuta fille mwenye kwao hawana kiti, banaikaliaka kukasonga, anaenda olewa kwa garçon mwenye anasema pardon chérie, hii nyumba niko naisha mu hapa kufevera istahili mwenye nyelwe nyumba hippodrome. Unajiuliza mimi ndio nakuwa na hii mavaleur yote, ndio maombi nalipia. Maombi nalipia. Mimi nilienda kundoa hapa, tulienda na Debora, ndio tulienda na Debo. Tulienda kundoa ya sio mwa kanisa wewe. Amere ndiko mkorte. Huu, amen. Kala bale. Iko babangu alishafika. Sasa niko hapa di. Kumbe ule garçon alikuwa na wengine wadada, bale wanataka kuorganize bafu wawili wale wapiganie msale ya fête juu pigane mavere bampasule kichwa mwe wa watu. Sasa walianza katika jina la Yesu, vita ya kuharibu fête yetu. Shindwa. Shetani. Sisi tulikia kule tuanze rushiane machupa huko. Mshindwe na mapepo yenu. Na kemea niko anaregea na pona. Tete tumesha fête wewe. Unaona cortège ya mari wa Bukavu ni mchezo. Maombi, kama maombi. Ilibidi kusudi maombi kuwe na nguvu, ukuwe na kitu kinafanya nini? Unasimamia. Kwa maana Daniel alisimamia kunabia nani? Ya babake Yeremia. Baba wa kiroho, si babake kawaida, ni baba alikuwa père spirituel wa Waisraeli, alikuwa anajua Mungu kila kipindi. Hezekia alikuwa na vya kukumbusha hapo Mungu. Kitu ya pili, deuxième raison pour que prière ikuwe na nguvu, inabidi kweli utafanya nini? Utakumbusha hapo. Tukia jirani hivi utakumbusha Mungu nini? Ah, muulize mzuri. Utakumbusha Mungu nini? Utakumbusha hapo? Muulize jirani, utakumbusha Mungu nini? Hivi hauna, ndio maana maombi yako haina nguvu. Hauna référence de prière. Hezekia akatokea ukuta, baba, hata kama unasema ndakufa, kumbuka nilijenga, nilipokeza makuhani, nilikulisha makuhani. Kumbuka baba, huwezi nilipa mabaya wakati mimi nilikufanyia mema. Mungu haiko ingrat, Mungu haiko idiot, Mungu haiko wa kusahau kile mtu alimtendea. Kusudi maombi yako ikuwe na nguvu, ukwende utakuwa unafanyia Mungu, kesho uvitumie kwa kumkumbusha. Lakini maneno tu Mungu anajali maneno. Anasikia kana ba mwizi na ba baraka na ba fuba nani yote anasikia. Yeye anajali. Lakini ukikwenda vya kukumbusha nani? Njoo naye anaguswaka. Mtu alishakatalia kifo sitakufa. Kuna watu walisema kifo. Kwenye kifo ilikuyaka Yesu, Yesu akikatala kifo akamwambia mimi nakuya. Baba, ikiwezekana kikombe, lakini si kama kifo. Kifo ilimwachaka. Uona katala kwa na waombaji wakati Yesu alikuwa nao. Nikwambie muombaji wa Yesu ni nani? Elia na Musa. Maandiko inasema wakati Yesu kwa Getsemani alilia kwa uchungu, akatokea nani? Musa na Elia wakafanya nini? Wakamtia moyo. Si ni kweli bwana? Yaani Yesu alikuwa na nani leo? Waombaji. Kipindi ya mateso, ili ufanikiwe unatakiwa kuwa na watakao kuombea. Haiko wapoposha, ndio watakuombea. Akikwambia naomba na kweli fanya, ataomba. Kuna watu wengine wanakuambia naomba, niko mafungo, ukienda mrestaurant mkute kuna kula bila, ulishamaliza. Unajiuliza, wewe uko naomba. Kisha nikula ka ngozi kama rangi kalimbana hapa, akasema kwa oh, nilikula jana huko rese. Wakati wa mateso, kusudi kuwe na nguvu, kusudi ushinde, inabidi kuwe na mtu mwenye anafanya nini? Mtu anafanya nini? Lakini mnaangalia mwenye anakuombea. Uweze angalia mwenye anakuombea, unaona mwenye alikutabiria yuko na Mungu kushinda mwenye alikuombea. Yote ni vya Mungu, lakini mwenye anakuombea ile très très important. Kama tuko tunafanyikiwa ni kwa sababu kuna wale waliotuombea. Mimi nakumbuka 1991 John nilibatiziwa. Kulikuwa dada mmoja alikuwa kipofu, alikuwa anaitwa Betty. Da Betty. Alikuwa anazoea kufanyia maombi yake kwetu kwa nafasi. Na akamwambia mama, ninaona kijana wako fulani, akanitaja. Naona analima shamba. Shamba kubwa yeye yuko anapanda maharage. Naona shamba kubwa yeye yuko anafanya nini? Yuko anapanda maharage. Nakumbuka wakaniita. Natoka kwa shule wananiita. Huko ujumbe wako huko, nikaingia nikapiga magoti. Ule dada akaniwekea mikono akaniombea, Mungu umfanye mtumishi wako. Unaona tendo mimi nabatizwa tunaenda kwa watoto wakwambia utakuwa mtumishi. Si kama ndoto. Lakini kuna maombi tuliyofanyiwa na mama zetu ambayo inatusukuma leo. Kuna maombi tuliyofanyiwa na baba zetu ambayo inatusukuma leo.
Inawezekana wengine hawakupata baba waliokuwa wameokoka, ulipatana na baba wa kiroho. Tulia sasa, maombi yake ifanye nini? Ikusindikize, ifuatane na wewe kote kwenye huko. Aliwahi toka dada mmoja hapa, akaenda aombewe kule kwa Ricardo. Ricardo akamwambia uko na pepo 66 za mubaya sana, pepo zako ni hatari, lakini mwana kuombea iko na Mungu. Urudie pale unyenyekee, utapona. Watu wanamwambia vipi? Yes. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Hezekia kikilituma anakatalia kufa. Sikia nabii Isaya haikuwa mchezo. Anamwambia Hezekia, kufa, utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani. Ile mimi ningetaka kusema Mungu unanipenda. Mungu unanipenda. Kwenda mbinguni si jambo rahisi. Ningeanza ita madame. Huko siku nilipika chumvi mingi nihurumie nilinungunika. Siku moja fulaka mambo yako ya kutakataka nikanungunika baba. Wewe fulani ulikunywaka siku moja mbio mbio nikachukia. Mungu nihurumie. Lakini Hezekia alisema mbinguni siendi. Mbinguni juu alama ya kumwambia tengeneze ni kutaka asifanye nini, asipotee. Hezekia alikomprendre Mungu hawezi nilamkishia mbinguni na siyamaliza kazi, siyazalaka mtoto mwanaume. Niko mfamie royale. Nikikufa sikuzala garso Muisraeli, jina langu inapotea. Inafaa nikuwe na garso matekalaka mkiti yangu. Kwa hiyo sitaenda kifo, wende mkonje. Mimi niko na afenda mwenye nakutumaka. Hauna haja kunegosia balozi, negosie na Yesu, balozi watakimbia. Hauna haja kunegosia na maadui, negosie na Mungu, maadui watatafuta njia wao peke. Zaburi inasema atakuja kwa njia moja, Bwana atamkimbiza kwa njia ngapi? Adui zako wakimbie kwa njia ngapi? Walozi wakimbie kwa njia ngapi? Baba nako kwa siri wakimbie kwa njia, wanaokukula wakimbie kwa njia. Hii ni neno la Mungu. Na itokee Bwana. Akamwambia Mungu, kukufa sitakufa. Sina garso. Nilikujengea madhabahu. Makuhani mimi nabalipaka. Mungu na wewe angalia Bwana. Hawezi kunipatia kukufa kufa wakati kama mtumishi wa Mungu alilipa nyumba ni mie, alilipa avyo ni mie, kama alilipa kanyumba kanalaka wala wote ni mie, kachakula kaenda kwake ni mie. Nikufie nini watamkulishaka ni nani? Kuna mtu anagonjwa na unapata palpitation wewe. Sema ha! Juu kutengeneza mtu mmoja wa roho mzuri mkanisa inaweza kuchukua miaka 20. Na ukimpata mkamati mzuri. Sasa akufe kufe tu juu balozi ashampatia sumu akufe. Ukitaka kuwa na nguvu, ukuwe na kenye watakuwa nakumbusha. Muulize jirani, lakini hivi uko naomba Mungu akutendee. Nini nawesha mtendea? Tuko expert kulaumu Mungu, kukataa Mungu, kutukana Mungu. Leo umkumbushe, atasikia. Anasema kwa Malaki, nani alinipa wa kwanza nikakosa? Kitu ya tatu, haleluya. Kitu ya ngapi? Kusudi maombi yako ikuwe na nguvu, inabidi ukuwe mtu mwema msosiete. Uwe mtu? Mbona hauko stable bwana? Sipendi tuende mbali mbali. Kuwa mtu mwema, unajua maana yake? Ukuwe mtu mwenye wengine wanaweza tetea mazuri. Ni kweli mtu simaji upendo na watu, lakini kuna mtu anakusemea mubaya na zamiri zinamwambia kama mimi nafanya tu vile ndio kujitetea, lakini yule mtu haiko vile niko mimi nasema. Ye kusudi ya na raison, il faut onyeshe mubaya yako haifabrike. Lakini Mungu haonake mubaya alifabrike, Mungu anaonaka mubaya ndio ulitenda. Mungu inabidi ukuwe mtu mzuri musose. Mimi niko kwa mkwe yako, niko askofu wako, niko pastere wako. Kitu mwa tu unaweza kupata hapa. Kitu hii ile bugali utanipa tu. Bila mingine heshima na mingine nipatie bwana wako. Ukiniona nipe mimi tu nini? Tu nakata naenda. Safari inaendelea nchini. Moko nakuta kuku mwingine mtu bwana, ndugu rafiki wa karibu anafika kunyumba. Mai bugali najoka kunawisha mtoto. Ni mzuri lakini hauko mtu mzuri msosiete. Kuwa mtu mzuri ndio. Ile tu mtu anakuambia Mungu akubariki. Hiyo hiyo Mungu anaitendea.
Watu wengine hawezi fanyikiwa, maombi yao haina nguvu, kwa maana hawapataki baraka za society. Narudia pale, tafuta watu mubarabara wakubariki, tafuta mukati watu omwe batemwanye ubaya ya fabrication, lakini wewe ukuwe uko pepele mbele ya Mungu. Mungu ataona roho. C'est Dieu qui sonde le cœur. Mungu anaonaka roho. Wewe unajua kama ingekuwa watu wanasemaga ndio inakuwa kama tuhubiri yake tena sisi. Lakini tunahubiri yake juu roho iko huru. Maandiko inasema Dorcas anakufa. Hana kisi ya kusema. Petro na bajani na mayatima wanasema, mwende mtuitie wapi? Petro aisha kufa, matendo yake haiwezi kufa. Kenye unafanyaka mubatu hakiwezi kufa. Na usikate tamaa eti mimi nafanyaka watu mazuri banarudisha mabaya. Mu watu 100 hautakosaka mbili itakuka rekonesa. Ili ufute machozi ayombe watoto wakutendee wema. Wewe Yusufu inabidi tu Farao akujue. Una haja ya Egypt yote ikujue. Mbona Mungu Potifa alisema Yusufu alitaka kunibaka. Mezatu Mungu alitaka kufariji Yusufu akampatia nani? Akampatia Farao. Farao akasema unakuwa premier ministre. Full stop. Mungu akupe mtu wa lazima. Mtu mmoja wa lazima anaweza kukuvuta machozi. Mtu mmoja wa lazima atakuvuta machozi. Mtu mmoja wa lazima atakuvuta machozi. Hautaendelea kulia. Machozi ulililishwa na watu itavutwa na mtu. Maumivu ulipata kwa watu, utapata raha kwa mtu. Niko nasema Mungu akupe mtu raha. Ndio Paulo anasema, anaambia Marko, kuya mbio, niko na majeraha. Kuya mbio. Luka kuja, kwa sababu Dema aliniacha. Luka wao kuye. Luka ni daktari. Mungu atakupatia mtu atakutunza majeraha. Luka kuya, wewe ni daktari ulitunze, lakini Dema yeye aliniacha. Badada garso akikuacha usijiue. Ni mamingi Mungu atakupa na kustahili. Wewe ni numero 38 44 kienda acha. Niko mimi nasema Mungu ataleta mtu solution. Acha kumlaani. Alinizalisha kanitupa. Atupe aende. Alikuwa baba nguruwe, amelea. Acha aende. Mungu atakupa baba atalea mtoto. Mungu atakupa mwanaume atakutunza. Mungu atakupa mponyaji. Mungu atakutunza majeraha. Waliotuacha watatukumbuka. Siku shida zao zitarudia, watakumbuka ile shida zinarudia kwa sababu kuna mtu tuliachaka, na kwa wakati hiyo watakuja, tutakuwa hatuna haja na wao, tutakuwa tumepewa faraja. Mungu akupatie mtu faraja. Mungu akupatie mtu solution. Mungu akupatie mtu atakukausha machozi na itokee katika Dorika alikufa, lakini kenye alifanya, maandiko inasema wakaambia Petro alishakufa, lakini hatuwezi itika vile alifanya navyo bikufu umfufue. Bajane wakaonyesha manguo hii, utaonyesha wewe Mungu nini? Mkaya cha kumi ya uto wake. Tangu tulianza kama majengo yetu waka. Kaela karibia pale leo mama balishoneza 10,000. Mama wawili walitia 5,000. Mnapatana mtu anaweza karibia inawashinda. Tutaonesha Mungu kae gani na wewe Mungu akukumbukia kwa uzale na wewe ujenge. Uko na majina tatu maisha yako. Ya kwanza siyapata, ya pili sina kitu, ya tatu sina wangu. Matendo yenye uko unafanya kwa Mungu haiwezi itika batu wakumalize. Mwenye alipatia Dorcas sumu alishangalaka. Habari ya kilele nafanya nini? Inakuya. Akasema nende nicholee mie peke. Bana mkute kwa nini? Mserekei. Mwenye iko na matendo mema msosiete, maombi yake itika kiazikiwe. Bobi kwa nafanya sherehe leo, ile usiku ya leo tutamfufula, tutampasula pasula, kale kamudomo tutakapiga kwa shoka. Kumbe wajane wako wanasema twende kumuita nani? Kuna baba lenda ngwesha kubulogo siolewe. Kumbe Mungu ashaleta fiancé. Kuna wenye wiko wanalala usiku wanasema usizale, kumbe unakuwa na retare. Ya binadamu kila siku niko na nini? Na retare. Msaada wa binadamu unapata tu huru na nini? Na retare. Ndio maana polisi nafika efe ilishatokea. Juu ni msaada wa nani? Hautafanyikiwa na macho yako kwa wanadamu. Msaada wa mwanadamu inakuyaka. Ndio maana ambulance inakuyaka ulishagonjwa. Juu ni msaada wa nani? Maandiko Inasema wamtumainiao Bwana ni kama hauta. Hata mimi nagonjwa sihangaike, kakaangu ni daktari, ni msaada wa nani? Atakufungula milomo, atakupitia mapambo masikio tu, ni msaada wa nani? Ya wanadamu inataka maumivu, ya Mungu. Napenda msaada ya nani? Daudi akasema msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hata fanya nini? Hata hauna nyumba Mungu hatakuacha. Hata hauna bwana Mungu hatakuacha. Hata utoshaka mimba Mungu hatakuacha. Hata hauna kazi Mungu hatakuacha. Hata watu waseme uko tasa Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Msaada yake ni ya milele. Mungu hatakuacha. Uko nalia usiku mzima, Mungu hatakuacha. Hata watu wanakuongea, Mungu hatakuacha. Wakuite kahaba, Mungu hatakuacha. Wakuite kahaba, Mungu hatakuacha. Wakudharau, Mungu hatakuacha. Waseme uolewe, Mungu hatakuacha. Waseme uko mchawi, Mungu hatakuacha. Wakupange maroho pakelia, wakupange majina, Mungu hatakuacha. Msaada ya Mungu ni haiko ya wanadamu. Ya wanadamu inakuweka na leta, ya Mungu iko. Sema ndio. Sema msaada ya Mungu. Sema msaada ya Mungu iko. Wanaonidharau wajue ya kwamba nimependwa na Mungu mie, nimependwa na Mungu mie. Wanaokuongea watashindwa kuongea kesho, mambo yatabadilika. Kwa maombi ya leo mambo yatabadilika. Kwa maombi ya leo hautaongea na kuteswa. Kwa maombi ya leo mambo yatabadilika. Niko mimi nasema mambo yatabadilika. Wanaoongea waongee, Mungu atabadilisha leo. Acha wakuongea waongee. Mambo wakiongea habari yako ya utasa, wasikose kuongea ya uzazi. Wakiongea kutokuolewa, wasikose kuongea ya ndoa. Wakiongea ya ukahaba, wasikose kuongea baraka za Mungu. Waliokuacha walizani wanakumaliza, lakini ni Mungu aliwatoa ili ufanikiwe. Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe.